Mwenyezi Mungu an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha min ibadi, atampaje utume Muhammad? Cheo kikubwa kama hiki atapewaje Arabi? Kwa nini? Kwa nini iende kwa dhurriyati Ismail? Mwenyezi Mungu anasema na wao wana laana mpaka kiyama, fabau bighadab ala ghadab. Na Allah anasema walilkafirin adhabul muhim, na kila aliyemkufuru Muhammad anasubiriwa akhira na adhabu yenye kumteza, atakuwa dhalili akhira. Kwa nini tena? Katika watu ambao wanataka wawe mbele kumwamini mtume ni kwa Mayahudi kuliko hata sisi, kwa sababu Allah anasema yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua vyema sana kama mtu kumjua mwanawe. Mtoto wako hata kiwagiza anatembea, ukiona ule mwelo unajua ni mtoto wako. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, hikma ya kuhii safari mtume aende mpaka Baitul Maqdis ni kwamba waritha an-nabiy al-arabiy taalima Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amerithi cheo cha Nabii Ibrahim, Nabii Ismail, Nabii Ishaq, Nabii Yaqub. Yeye ndiye mrithi na ndiye aliyebaki na mamlaka hayo. Sasa nini chatakikana kifanyike? Allah subhanahu wa ta'ala jamaa al-anbiya as-sabiqin. Allah subhanahu wa ta'ala alitoa amri wakusanyike manabii wote waliotangulia nyuma. Kila nabii ambaye alitumikia da'wa katika ardhi, hamala risalat as-samaa ila al-bashar, Mwenyezi Mungu akawakusanya wote wale mitume 25 ambao ndio walibeba risala katika ardhi, kuanzia Adam ambaye ndiye baba yao, alafu Nuh mpaka Isa ibn Maryam, wote waliamrishwa na Mwenyezi Mungu wateremke katika ardhi. Mwenyezi Mungu aliwaleta kwa sura zao, mtu yuko kamili vile alivyo, umbo lake na sura yake akiwa hai. Waliletwa wapi? Mwenyezi Mungu aliwaleta katika Masjid al-Aqsa, akawaambia nyinyi, siku hii ya leo, usiku wa leo, mwatakikana mufike pale, litastaqbilu sahiba risalati al-khatima, mumpokee nabii ambaye ndiye kiongozi wa ulimwengu mpaka kiyama, nabii ambaye ndiye wa mwisho na amebeba risala al-asma. Mwende mumpokee na mtoe heshima zenu kwake. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema surati Ali Imran, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Nyinyi mmepewa cheo cha utume, mmepewa vitabu Taurati, Injili, Zaburi, lakini atakuja mtume rasulun mwenye daraja kubwa na cheo kikubwa sana kuthibitisha ukweli wa haya mlioyafundisha katika ulimwengu. Atakapokuja huyu nabii, nipeni ahadi, nataka muape mbele yangu, la tu'minunna bihi, mutamwamini lau mtakutana naye, wala tansurunnahu, na mtamtetea. Mwenyezi Mungu akawauliza, mnachukua ahadi hiyo? Aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri, mnachukua kiapo hicho kwamba lazima mtamwamini Muhammad na mpe heshima, ndiye kiongozi na mtakuwa nyuma yake kumtetea. Qalu aqrarna, sema tumekubali, tumekula kiapo hiko ya Rab. Mwenyezi Mungu akamwambia, wa ana ala dhalikum min ashahidin, na mimi ni shahidi. Sasa kila nabii alichukua kiapo hicho na ni lazima kitimie. Allah subhanahu wa ta'ala alifanya wale manabii wametangulia, wameondoka ulimwenguni, hawakukutana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akawarudisha, akawaleta ulimwenguni, wakawa wako Masjidul Aqsa. Mtume yuko njiani anakuja kutoka Makka. Alipofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajada almasjida mali'an bil anbiya, amekuta msikiti umejaa watu wakubwa, viongozi wa ulimwengu, manabii kina Sayyidina Ibrahim, babu yake Ibrahim yuko pale, babake Adam alayhi salatu wassalam, Kalimullahi Musa, Ruhullahi Isa, watu wakubwa katika manabii kina Suleiman ibn Daud.
Wako pale ndani ya msikiti. Jibril alayhi salam katika kauli za ulama aliadhiri, kisha ikakimiwa sala. Katika hadithi ambazo ni sahihi ni kwamba salla Rasulullah bi ikhwanihi al-anbiya rak'atayn fi al-masjid al-aqsa, Mtume aliwasalisha wale manabii raka mbili ndani ya msikiti. Ilipokimiwa ile sala, Jibril alayhi salam, Jibril ndiye alikuwa akiwateremshia wahi wale manabii, akiwajua na vyeo vyao. Alimshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtanguliza mbele, na manabii wote wakapanga safu nyuma yake, na wote wakasali nyuma yake. Hakuna aliyepiga wala hakuna aliyebabaika ni sala gani tutasali, sababu wote ni watu wamoja, dini ya Mwenyezi Mungu ni moja tu. Walisali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake iqraran mubayyinan anna al-islam kalimatullahi al-akhira ila khalqi. Hii ni dalili ya wazi kwamba sasa Uislamu na Qur'an ndio neno lililobaki ulimwenguni kwa wanadamu. La Taurat wala Injil wala Zabur. Hakuna mwingine aliye na cheo katika ulimwengu isipokuwa Muhammad, ndiye sayyidul anbiya wa imamul mursalin. Kwa hivyo wote kile kiapo walichochukua kilitimia pale, wamesali nyuma yake kwamba wamekubali huyu ndiye kiongozi na tuko nyuma yake. Na hata Sayyidina Isa wakati atarudi, Mtume anaeleza atateremka wakati sala inakimiwa, wakati imamu anataka kuingia asalishe, atageuka nyuma, atamtambua Isa ibn Maryam, atamwita asalishe, atamwambia laka uqimat, kama hii sala imekimiwa ni yako wewe, si yangu mimi. Imamu wa hii sala ilikuwa ni wewe. Nabii Isa atasali nyuma, hasali nyuma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, nyuma ya mfuasi wa Muhammad. Hebu ni heshima kiasi gani Nabii Isa alayhi salam siku atateremka, kisha baadaye ndio achukue nafasi, lakini kwanza lazima apige saluti kwamba amekuja nchi, yani kiongozi ambaye ni muda wake, amekuja wakati wa utawala wa mwenyewe. Kwa hivyo lazima akabidhiwe ile nafasi, apishwe na wenyewe. Atasali nyuma ya mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena hata si sahaba, ni watu watakuja baada yetu mbali kabisa. Nabii min anbiya illah atasali nyuma ya mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Ni ile ile heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ile safari ilikuwa na muhimu. Masjid al-Aqsa ilikuwa ndio kama makao makuu ya wale manabii waliopita, ndio ilikuwa kibla chao. Kwa hivyo Mtume kufikishwa pale, wameitwa wale manabii wamkabidhi ufunguo wa ule msikiti, kwamba hakuna tena anayehusika na mamlaka haya isipokuwa Muhammad. Na waliitwa wenyewe. Ni sawa na kiongozi ambaye anaapishwa, wanaalikwa watu wakubwa, viongozi ulimwenguni waliopita, wamestaafu madaraka yao, wanaletwa pale. Kwa hivyo kusali pale Masjid al-Aqsa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ametoka Maka, amechukua hatamu ya uongozi Masjid al-Haram na Masjid al-Aqsa. Hakuna mtu atakuwa na uongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio sababu hii safari ikawa lazima apitie kule. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa manabii waliokusanywa pale ndio walokuja kufundisha dini na wamesali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo anayedai hatamfuata Muhammad ana akili timamu kweli? Ikiwa mtume wako alisali nyuma yake, alikiri kwamba huyu ndiye kiongozi wa ulimwengu, atokee mtu hivi sasa hana haja na Muhammad, hana haja na Qur'an, hana haja na Uislamu, huyu ni mzima kweli? Hana akili timamu huyu, na hana dini, kwa sababu wale manabii wote wamemkabidhi madaraka Muhammad, wamemkabidhi cheo Muhammad. Wewe unamfuata nani baada Muhammad? Yoyote, man lam yu'min, man amana bi jamii al-anbiya wa lam yu'min bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam falan yajida riha aljanna. Mtu awaamini manabii wote lakini asimwamini Muhammad, wacha kuingia janna, harufu ya pepo haipati. Na harufu ya janna inasikika kwa mwendo wa masiratu 500 am, umbali wa mwendo wa miaka 500.
Unasikia harufu ya pepo. Mtume falan yajida riha, hata harufu ya pepo haisikii. Kwa hivyo hii ndio sababu, hii ni hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu lingine lililobaki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda mpaka katika mbingu, akafika Sidratul Muntaha, akafika mustawa tantahi indahu ulumu alkhalaiq. Kule alikofika Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukweli wanadamu hawajui alifika eneo gani mwisho, ingawaje inatajwa Sidratul Muntaha, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Baadaye kulikuja wingu, yani nur, ikamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa Jibril amebaki pale, Mtume akapotea katika ile nur, akenda sehemu haijulikani na wanadamu, hakuna anayejua. Amekanyaga sehemu haijawahi kukanyagwa na binadamu yoyote wala nabii yoyote. Kule akatoa salamu zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamjibu salamu zake, akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sababu ya hii safari yote ilikuwa afike kule, Mwenyezi Mungu akamfaradhia sala 50, akafaradhiwa sala 50. Lengo kubwa ilikuwa faradhiwe hii sala tunaosali, ilipungua baadaye. Alitokea Msamaria mmoja mwema akatuombea, akatuhurumia, tukapata afueni, zikabaki 5. Huyo bwana lazima tumshukuru sana Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kana arafu wa arhamu bina bil ummati, alituhurumia kweli kweli tusipewe sala 50. Asema umma wako hawataweza, maskini kama ambaye alijua sala 5 watu zinawashinda, zingekuwa 50 itakuwaje? Sasa lengo ya hii safari ni sala. Lakini ndugu zangu Waislamu, tujiulize swali, kuna siri gani ikiwa ni sala lazima apande mbinguni na kafaradhiwe kule? Na njia rahisi ipo, Jibril anashuka anampa wahi mara moja. Mwenyezi Mungu alipotaka tufunge, Jibril alikuja na aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, basi watu wakaanza kufunga. Mwenyezi Mungu alipotaka kuwe na lazima ya jihad, Jibril aliteremka na aya udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, mumeruhusiwa mpigane. Mwenyezi Mungu alipotaka tutoe zaka, Jibril aliteremka na aya khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Alipotaka tuende hija, Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Mbona isiteremke aya tuambiwe bana salini, Jibril ateremke na aya kama hivi? Hii ndio siri kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala alimuita Mtume sallam, almuha ilayhi yas'adu ila man yuhi, yule ambaye huteremshiwa wahi amepanda kumfuata mwenyewe yule anayeteremsha wahi. Mwenyezi Mungu hakukubali amri ya sala iteremshwe katika ardhi, alikwenda kuipokea juu katika mbingu, kumaanisha kwamba as-salatu mi'rajul mu'minin, sala unaposali ni sawa wewe cheo chako unapanda mbinguni. Mtu atakayedumu na sala mpaka kufa kwake lazima roho yake iende mbinguni, lazima roho yake itapanda mbinguni. Na ambaye hakusali hata afanye mema, inafungwa milango ya mbingu. Fala saddaqa wala salla, mbingu zinafungwa, hakuna kwenda. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hii ibada hakutaka iteremshwe na Jibril, kwa sababu sala maana yake ni sila baina al-abdi wa rabbi, ni mawasiliano baina Allah na mja wake. Ni mwanadamu anazungumza na Allah. Mwenyezi Mungu hakutaka wasita wahi, hakutaka sala ipitie wasita wa wahi hata Jibril, hakuna, kwa sababu sala ni maombi. Na ndio utaona siri ndani ya Qur'ani mzima kuna aya nyingi watu walikuwa wakiuliza, jawabu linapitia kwa Mtume sallam, yasalunaka anil mahid, yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anil khamri wal maisir, yasalunaka madha yunfiqun, anaambiwa qul. Lakini ilipokuja wa idha sa'alaka ibadi anni, waja wako wanapouliza, wanapoliomba, Mwenyezi Mungu hakumweka kati Jibril, alijibu moja kwa moja yeye, fa inni qarib. Hakuna qul, aya zote zimekuja qul qul.
Yasalunaka anil anfal qul al anfalu lillah wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Na ndio sababu Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Hakuna wakati mja anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Allah yuko karibu naye na yuko tayari kusikiza ombi lake na ajibu, ni wakati amesujudu, wakati yuko kwenye sala. As-salatu hiya al-ibadatu al-wahida allati la tasqutu 'anil mukallafin mahma taghayyarat ahwaluhum. Sala ndiyo ibada peke yake, haina msamaha kwa lolote. Hata mwanadamu awe kuna mabadiliko ya namna gani, yani huwezi kuambiwa sasa usisali, pumzika sala, hamna, kwa sababu sala ni roho. Mwanadamu roho ikitolewa na kufa, wewe lazima upumue ndio uwe hai, si ndivyo? Ikiwa hupumui nakufa. Sasa sala ndiyo pumzi za mu'min, sala ndiyo roho. Mtume anasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayyi walmayit. Anayesali, alladhi yadhkuru rabba, dhikri bimaana sala. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikri llah. Mtume anasema mfano yule anayemtaja Allah, anayesali na ambaye hasali, tofauti yao ni hai na maiti. Anayesali yuko hai na ambaye hasali amekufa. Tofauti ni kwamba watu hawatamzika kaburini, lakini mayit, kwa sababu hata akisema hasikiki, hata akiomba Mwenyezi Mungu hakuna mawasiliano na yeye. Ni sawa na maiti aliyekufa, una mawasiliano kweli? Unamsikia akizungumza kule? Huwezi. Sala hakuna nafasi ya mtu kupumzika. Litakalofanyika, yukhaffafu anhu fi a'dhari muayyana, atapunguziwa tu kwa sababu ya udhuru maalum alizichagua Mwenyezi Mungu mwenyewe, almaradhu au safaru au alharbu au ghairu. Ima yuko safarini huyu mtu ataambiwa sala rakaa nne, sali mbili, lakini hapumziki na sala. Mgonjwa hawezi kusali kusimama, sali ikiwa ameketi. Huwezi, utalala kwa ubavu, huwezi lala chali kwa mgongo, huwezi shiria kwa macho, lazima uswali mpaka roho itoke. Roho ikishatoka khalas, hamna sala. Kwa hivyo hamna nafasi hiyo. Ndio sala hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litadhimi sha'niha, kwa sababu ya kuitukuza, kuonekana ni ibada kubwa, Mwenyezi Mungu kuipa cheo, alimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamkabidhi ile sala katika mbingu zake. Tukome hapa ndugu zangu Waislamu, katika yale ambayo nimekusudia kuyazungumza yanahusiana na hii safari. Nilipenda kuzungumza haya. Kuna moja ni muhimu tulitaje. Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja katika yale makubwa alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, linuriyahu min ayatina. Hii safari lengo lake tutakumuonyesha ayatina, miujiza na maajabu yetu. Unajua nini kilichofanyika? Makuraishi walimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam wao ni dola yenye nguvu na wako tayari kumzuia kufanya da'wa Makka. Watu wa Taif wakaonyesha kwamba wao hawezi Muhammad kufanya da'wa ndani ya mji ule, na ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu alimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Linuriyahu bil ayatina, tunataka tumuonyeshe nguvu tulizo nazo, tumuonyeshe uwezo wetu, tumuonyeshe maajabu ambayo yapo katika mbingu, yani utawala wa Allah katika mbingu. Hawa wanajiona wana nguvu, wanajiona ni wengi. Mwenyezi Mungu alitaka kwenda kumuonyesha. Miongoni mwa ayat, Mtume alienda kuona malakuta samawat, ufalme wa mbingu, mbingu saba pamoja na upana wake zimejaa malaika wengi, la ya'lam adaduha illa Allah, jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hawa vitu wote ni viumbe wa Allah, na wote Mtume aliwaona, minhum man huwa raki' wa minhum man huwa sajid wa minhum, yani kila mmoja ana ibada yake, tena mtiifu kwa Allah. Kuna mwingine amerukuu hanyanyuki ila qiyami saa, kuna mwingine amesujudu hapumziki mpaka kiyama. Viumbe wenye maumbile makubwa, wenye mili ya ajabu, wenye nguvu za ajabu, mfano wa Jibril alayhi salam ambaye ni mkubwa katika mbingu. Mtume alienda kuonyeshwa hawa, Na kazi zao na nguvu za Allah zilizoko kule. Na lengo kubwa Mwenyezi Mungu anataka kumtuliza Mtume Muhammad sallam, kumwambia wewe, hebu niambie, Abu Jahal na watu wake Makka wanafua dafu kweli katika mbingu hizi? Angalia nguvu zilizoko huko. Nani atakuzuia ufanye dawa katika ardhi? Na Mwenyezi Mungu alitumia hii njia mara nyingi kwa manabii wengi kumuonyesha madhahir qudrati. Kabla hajamtumiliza Nabii Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu alichofanya, arada an yuriyahu almadhahir alkubra liqudrati, alitaka kwanza muonyeshe nguvu alizonazo Allah, ili Nabii Musa ajiamini, mtume asibabaishwe na Makuraish, asibabaishwe na yoyote. Nabii Musa alipokwenda kwa ule mti, anaona moto unawaka, tamaa yake ilikuwa apate kinga cha moto pale. Alipofika anaambia Musa, innani ana Allah. Musa, umekuja hapa, mimi ni Allah. Wewe umekuja kutafuta moto hapa, utapata nur. Talaba naran wa wajada nuran, badala ya moto ameenda kuchukua nur, wahyun min as-samaa. Kama Musa, mimi ana Allah, mimi ndiye Mola wako niliyekuumba, niliumba ulimwengu huu, la ilaha illa ana fa'budni, utaniabudu mimi, hakuna mola mwingine. Mwenyezi Mungu akamuuliza Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, umebeba nini Musa? Nabii sema hiya asaya, fimbo yangu tu ya Rab, mimi hushugia mbuzi wangu, huangushia majani na nini basi, na inanisaidia mambo mengi. Walia fiha maaribu ukhra. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia nini? Alqiha ya Musa, itupe fimbo yako. Fa alqaha, na Musa akatupa ile fimbo. Fa idha hiya hayatun tas'a, ile fimbo kageuka nyoka mkubwa ajabu. Musa hajawahi kuona nyoka mkubwa namna hiyo, yuko hai anatembea. Nabii Musa akashtuka. Mwenyezi akamwambia khudha, amechukua fimbo yako. Tena amemwelekea kule kwenye mdomo, ndio tekana mshike. Akamwambia khudha wala takhaf, usiogope bwana, hii ni ile ile fimbo yako tu. Nabii Musa alipomshika, Mwenyezi Mungu alimwambia sanuiduha sirataha, ukichukua itakuwa fimbo ile ile. Nabii Musa alipochukua ile fimbo, alafu akamwambia wadhmum yadaka ila janahik, akamwambia weka mkono wako kwenye kwapa lako ama kwenye mfuko wa nguo yako, takhruj bayda min ghairi su, mkono wako utakuwa mweupe, una nur, unang'ara kweli kweli, hauna hata doa. Nabii Musa alipofanya hivyo akaona ajabu kweli kweli. Nabii Musa akapata moyo kweli kweli, akaona mambo gani haya? Mwenyezi Mungu akamwambia sasa, unajua, idhhab ila firauna innahu tagha. Mwenyezi Mungu anasema linuriyahu min ayatina al-kubra, tulimleta Musa tumuonyeshe maajabu yetu, nguvu zetu hapa, kwamba usitishike na Firaun, wewe una nguvu kubwa, na hii fimbo ilifanya mambo makubwa. Wewe ukitaka maji sehemu hakuna mtu, unachimba kisima, unachukua muda gani? Nabii Musa anapiga jiwe kutoka maji, nguvu za ajabu sana. Alipiga ile bahari kakauka maji yote kwa ile fimbo. Firaun akafuatwa na Musa akiwa shujaa Musa, kwa sababu alimuonyesha muujiza, na Mwenyezi Mungu alimpeleka kule kumuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alionyeshwa moto atakaokwenda kuwaweka kina Abu Jahal na watakaomkufuru, akaonyeshwa jela ambazo ziko kule, adhab na mambo mengi makubwa, akaonyeshwa janna kwa wale watakaomwamini na malipo yao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, haya mawili yalikuwa makubwa, amuonyeshe miujiza yake katika mbingu na ile sala kumkabidhi. Na Mwenyezi Mungu kumkabidhi ile sala Mtume, alionyesha kwamba Uislamu ndio dini ya kweli, ndio dini ya manabii, kwa sababu kila nabii aliyekuja ulimwenguni katika amri kubwa ilikuwa ni sala. Ndio watu wakisema ambaye hasali huwa ni kafiri, utakuwa ni mfuasi wa nani? Mwenyezi Mungu alimweleza Sayyidina Ibrahim, Rabbi ij'alni muqima as-salah, ya Rab nijalie inasimamisha sala, wa min dhurriyyati, na kizazi changu. Mwanawe Ismail Allah anasema wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zaka, alikuwa akiwaamuru watu wake kusali. Nabii Zakaria alayhi salam alikuwa akisali, fanadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fi almihrab. Nabii Musa Allah alimwambia wa aqimis salata lidhikri. Kila nabii, Nabii Isa asema wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.